Wizi wa utambulisho umekuwa tatizo kubwa sana siku hizi. Kwa kweli, nimesoma kwamba kuna zaidi ya programu za kompyuta milioni 130 zilizotengenezwa kuiba taarifa zako binafsi. Inaweza kuwa ni namba ya kadi ya mkopo, namba ya usalama wa jamii, au labda namba ya siri PIN. Wezi watatumia taarifa hizo kupata faida fulani. Wanaweza kununua bidhaa fulani au hata kujaribu kutoa pesa zote kwenye akaunti yako ya benki kama wataweza. Kusema kweli, ninashangazwa na jinsi wajanja na wadanganyifu wanavyojaribu kupata taarifa zetu za kibinafsi ili kuiba utambulisho wetu kwa manufaa yao wenyewe. Je, imewahi kutokea kwako kama Mkristo, kwa ufafanuzi, una utambulisho wa mtu mwingine? Unaitwa Mkristo kwa sababu umechukua utambulisho wa Kristo. Sasa hukuiba, hukuzaliwa nayo pia. Utambulisho wako mpya kama Mkristo sio matokeo, ingawa, ya wizi wa utambulisho. Utambulisho wako mpya hutokea kuwa zawadi ya kibinafsi ya Mungu kwako. Kweli, tunapoanza safari leo kurudi kwenye 1 Yohana 2, Yohana atazungumza kuhusu utambulisho wetu mpya katika Kristo na atabeba mada hii hadi kwenye sura ya 3. Na hoja yake kuu inapatikana hapa katika sura ya 3 katika aya ya 1. Tazama ni aina gani ya upendo ambao Baba ametupa ili tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wacha nikuambie mpendwa, John ana shauku ya kuandika ukweli huu. Anasema unapaswa kuangalia hili. Tazama upendo huu mkuu alionao Mungu kwetu. Ni aina ya upendo ambao ulimwengu hautawahi kufikiria. Mungu amekualika katika utambulisho mpya wa kibinafsi kama mtoto wa Mungu. Unajua, miongo kadhaa imepita tangu John akutane kibinafsi. Alianza kumfuata binafsi Yesu. Yohana bado hajapata fursa ya kuwa mmoja wa watoto wa Mungu. Unajua, ninaogopa kwamba tunapokutana na waumini wapya ambao wana shauku juu ya uongofu wao, tunafikiri wenyewe, unajua, hatimaye wataondokana nayo. Kweli hiyo inasikitisha sana, sivyo? Na nilipaswa kukuambia, John hakuwahi kuelewa utambulisho wake mpya. Unaona, tumepewa jina jipya, Mkristo. Hiyo siyo lebo kwa njia, si jina dogo linalonata ambalo huvaa Jumapili ambalo halilingani na vazi lako. Hivi ndivyo tulivyo kwa imani katika Kristo. Sasa hapa katika mstari wa 2 Yohana anasema sisi tu watoto wa Mungu sasa. Kwa maneno mengine, sio jambo la mbali. Mungu anatutendea sasa hivi kama wana na binti zake wapendwa, watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu tunahusiana na Mungu Bwana. Hiyo bado sio yote. Yohana anaendelea kusema hapa katika mstari wa 2, na tutakavyokuwa bado hakijaonekana. Kwa maneno mengine, ndiyo kwanza mmeanza maisha yenu kama watoto wa Mungu, lakini bado hamjaona chochote. Yohana anaendelea hapa, atakapotokea tutakuwa kama yeye. Hiyo ina maana kwamba siku moja tutakuwa kama Yesu. Sasa hiyo haimaanishi kwamba tutakuwa watakatifu, lakini ina maana kwamba hatutakuwa na dhambi. Tutatukuzwa tuking'aa kwa mwangaza wa jua kama vile Musa na Eliya aliangaza kwa mwanga mkali walipokutana na Yesu mlimani wakati wa kubadilika sura. Wewe binafsi mpendwa, siku moja utakuwa huyu kiumbe wa ajabu, uking'aa na kuwa asiyeweza kufa. Basi hapa katika mstari wa 3 Yohana anatoa hoja ya matumizi. Kila mtu mwenye tumaini hili ndani yake hujitakasa kama vile yeye alivyo safi. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu sasa hivi, na hilo halitabadilika kamwe. Lakini kwa kuwa sisi ni watoto wa Mungu, tunapaswa kubadilika. Kwa maneno mengine, tunapaswa kuanza kuishi kama watoto wake wanavyopaswa kuishi. Sasa Yohana atatusaidia kutumia hili. Atatupa njia kuu tatu ambazo tunapaswa kuishi maisha safi.
Kwanza, tunaishi kama watoto wa Mungu kwa kuweka mbali dhambi. Katika mistari ya 4 hadi 10, Yohana anatufundisha kwamba dhambi ni kitu kibaya na cha uharibifu kinachopotosha sura ya Kristo ndani yetu. Kwa kusema ukweli, dhambi inatufanya tuonekane kama watoto wa Shetani kuliko wa Mungu. Sasa Yohana anatukumbusha kwamba Yesu ambaye hana dhambi kabisa alikuja kuiondoa dhambi. Huo ni mstari wa 5. Hii inamaanisha kwamba watu wanaodai kuwa waumini lakini wanaendelea kutenda dhambi bila majuto, hatia au kujisikia vibaya hata kidogo, au hata tahadhari yoyote, basi wanathibitisha kwamba hawamjui kabisa. Yohana anaandika hapa kwenye mstari wa 7 kwamba waumini wa kweli hutenda haki, na hilo linapingana hapa kwenye mstari wa 8 na wale wanaofanya tabia ya kutenda dhambi, na hao ni wa Shetani. Sasa wapendwa, Mkristo hatendi dhambi. Tayari ameandika nyuma sura ya 1 mstari wa 8, tukidai hatutendi dhambi tunadanganya. Anasema hapa kwamba mtu ambaye maisha yake yanaonyeshwa na kutenda haki kama muumini, tofauti na mtu ambaye maisha yake yanaonyeshwa na kutenda dhambi, huyo ni mfuasi wa Shetani. Halikiri dhambi zake. Anaitamani na hata anaijitetea. Nakumbuka si muda mrefu baada ya kumpa Kristo maisha yangu nikiwa na umri wa miaka 17, nilikuwa na kazi ya msimu wa joto kabla ya kwenda chuo. Nilifanya kazi kwenye daraja la Norfolk Bridge Tunnel. Hiyo ilikuwa mfumo wa handaki na daraja uliounganisha Portsmouth na jiji Norfolk, Virginia. Na enzi hizo vibanda vya kulipia ushuru viliwekwa barabarani ambapo tulikusanya pesa kutoka kwa watu wanaendesha magari kupitia handaki. Sasa usiku mmoja nilipokuwa nimesimama nje na mfanyakazi mwingine ambaye alikuwa na umri wa miaka 5 zaidi yangu, alionyesha upande wa pili wa maji kwenye guba pale kwenye hoteli kubwa na kusema, "Angalia vyumba vyote vya hoteli pale vikiwa na taa zimewashwa. Unaweza kufikiria sherehe zote zinazofanyika sasa hivi kule na wasichana wote na wavulana wote ambao watakutana usiku wa leo." Kisha akasema, na mimi niko hapa kazini wakati ningekuwa kule. Sitasahau kamwe nilipofikiria moyoni mwangu, hapa niko kama kijana nikijaribu kupambana na vishawishi vya kutenda dhambi, na huyu jamaa anatamani kutenda dhambi. Anajuta kwamba hawezi kutenda dhambi. Sasa huyo ndiye mtu ambaye Yohana anamuandika hapa. Huyo ndiye mtu anayefanya dhambi kuwa mazoea. Anatamani siku au nafasi atakapoweza kutenda dhambi tena, na muumini anatamani siku ambayo hatatenda dhambi tena milele. Sasa kama watoto wa Mungu, jambo la pili, tunapaswa kupendana. Na Yohana anatufundisha jinsi hili lilivyo muhimu kwa kulinganisha upendo kwa wenzetu na maisha ya Kaini. Yeye alikuwa muuaji wa kwanza duniani. Huenda unakumbuka kwamba Kaini alimuua ndugu yake mwenyewe Abeli kwa sababu alimchukia. Basi mstari wa 12 unasema hapa kwamba alimchukia Abeli kwa sababu matendo yake mwenyewe yalikuwa maovu na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Yaani, fikiria uovu wa hali hiyo. Alimuua ndugu yake kwa sababu tu ndugu yake alikuwa anaishi kwa ajili ya Mungu. Basi nawaambia wapendwa, dunia inawachukia Wakristo kwa sababu hiyo hiyo. Anasema hapa kwenye mstari wa 13, msishangae ndugu, kwamba dunia inawachukia. Sasa jibu letu sio kurudisha chuki kwa chuki, bali kurudisha upendo, hasa hapa kwa waumini wenzetu. Mstari wa 14. Wa hilo Yohana anaonyesha asili ya upendo kwa njia ya vitendo kupitia swali lake hapa kwenye mstari wa 17. Anauliza swali hili: ikiwa mtu ana mali za dunia na anamwona ndugu yake ana uhitaji, lakini anafunga moyo wake dhidi yake, upendo wa Mungu unaweza kukaa ndani yake vipi? Kwa maneno mengine, upendo sio tu mada ya mazungumzo, ni mwito wa kuchukua hatua.
Basi pamoja na hilo, la tatu, tunaonyesha utambulisho wetu katika Kristo kwa kutii amri zake. Sasa Yohana anajua kwamba himizo lake kali juu ya kutenda haki na upendo linaweza kuleta mashaka katika akili za baadhi ya wasomaji wake. Nao watafikiria, unajua, mimi hupungukiwa na mambo haya mara nyingi. Sipendi. Mimi si mwema. Mimi hufanya dhambi. Je, mimi ni Mkristo kweli? Kwa hiyo katika sehemu iliyosalia ya sura hii hapa, Yohana atatoa uhakikisho fulani. Hapa katika mstari wa 20 anaandika, wakati wowote mioyo yetu inapotuhukumu, Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua kila kitu. Unaona mpendwa, tayari anajua mbaya zaidi juu yako. Anajua mabaya zaidi kunihusu na bado anatupenda. Na hiyo ni kwa sababu Yesu tayari amelipia kila wazo na tendo la dhambi utakalofanya, yaliyopita, ya sasa na yajayo. Kwa hiyo Yohana alivyoandika katika sura ya 1, tuwe wepesi kuziungama dhambi zetu ili ushirika wetu ukae upya na Bwana. Haimaanishi umepoteza wokovu wako, lakini ili kuwa na ushirika naye, tunahitaji kujifunza kuungama upesi. Unapofanya hivyo, mstari wa 21 unasema una ujasiri wa Mungu. Tazama, aina hii ya ujasiri inatuweka huru kutii amri za Bwana, si kwa nguvu zetu wenyewe, bali kama mstari wa 24 unavyotuambia, kwa Roho ambaye Mungu ametupa. Kwa hiyo kifungu hiki ni ukumbusho mzuri, wapendwa, kwamba kwa imani katika Kristo utambulisho wetu umebadilika kabisa. Haikuwa wizi wa utambulisho, ilikuwa ni zawadi za utambulisho kutoka kwa Mungu kwetu. Sisi ni wa familia ya Mungu, tumetiwa nguvu na Roho Mtakatifu kwa uzima. Tuna hata jina jipya, jina lake. Sisi ni wa Kristo kwa sababu sisi ni wa Yesu Kristo. Naam, mpaka wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.